Wakati wa mada ya kwanza muhimu umefika. Bibi, naongelea nini?
Sasa hivi tunazungumzia mada inayosema elimu Morogoro.
Elimu Morogoro. Wakazi wa Morogoro wataongea kuhusu elimu wanavyoiview wao kutoka sekondari, kutoka primary, matatizo yake, changamoto zake. Tuwasikie nao waongee, alafu mwisho wa siku utapata hitimisho kutoka kwa watu hawa.
Elimu ni ile knowledge au ufanisi fulani mtu unaopewa kutokana na kitu fulani unachokisomea.
Ni knowledge anayoipata mtu either I mean, kutoka darasani kwa kufundishwa au kwa kuona tu kupitia watu wanavyomfanya. Inaweza kawa elimu.
Hali ya elimu Morogoro ikoje?
Kwa kweli kwa ujumla hali ya elimu Morogoro si tofauti na hali ilivyo katika nchi nzima. Morogoro kielimu nafikiri haijapiga hatua kubwa sana. Si miongoni mwa mikoa ambayo inaongoza kitaifa, japokuwa imetokea kuwa na shule nyingi, lakini tunachokishuhudia kuanzia shule za msingi kuna wanafunzi wengi sana ambao kwa kweli wanafurahia elimu ya Morogoro, lakini si watu wa Morogoro wenyewe. Tuna sekondari nyingi kama Kilakala, ni shule za zamani sana, zimevuma sana. Kuna vyuo kama Kigurunyembe kimekuwepo tokea enzi za ukoloni.
Kinaitwa
Lakini Kigurunyembe. Lakini unachoshuhudia ni kwamba unajikuta watu ambao wanafaidi elimu hii ya Morogoro ni kutoka mikoa mingine.
Kilimanjaro, huko Mara, Kagera, Mwanza, Arusha ndio waliokuja kujenga mji.
Na watu wanaondoka na vyeti vizuri, wanakuwa na maisha bora, lakini wakazi wa Morogoro, Waluguru, Wapogoro na makabila mengine kwa kweli hawajapiga hatua kubwa sana.
Kinachosababisha hali hiyo nadhani ni kutokuwa na mwamko katika zile jamii ambazo zinazunguka hayo maeneo ya shule. Hakuna wale watu ambao wameinspire, wamepata elimu wakaonyesha jamii kwamba matunda ya elimu yako hivi, mtu unatakiwa ukisoma shule faida zake ni zipi. Hakuna mwamko huo.
Sasa hali hii kwa kweli mimi inanitia huruma sana kwamba kwa watu wa Morogoro ambao ndio ilibidi wao wa kwanza kufaidi mfumo, kwa kweli wametupwa nyuma.
Yaani hata matokeo yake ni yanakuwa tofauti na mikoa mingine. Yaani huwezi ukafananisha mkoa wa Morogoro katika matokeo na mikoa mingine. Bado wako nyuma kidogo.
Daladala hujitahidi kuonesha uhalisia wa mada tunayoijadili. Hebu tuone runinga yetu tumuone Mwalimu Tuya akiongea juu ya swala ya elimu Morogoro, alafu turudi na kuendelea na mada.
Elimu Morogoro kwa sasa hivi ukilinganisha na miaka iliyotangulia huko nyuma, si haijaboreka sana, na hii huenda imechangiwa na kutokuridhika kwa walimu. Unajua kabisa kabisa, kwa mfano shule za kata tunaipongeza serikali imefanya kazi nzuri, lakini sasa ukienda huko katani huko hakuna vifaa vya kufundishia, hakuna majengo ya walimu kukaa, madarasa hapa na pale hayatoshi. Kwa hiyo hicho kinaweza kikachangia, lakini pia kutokuthamini wanafunzi wenyewe wanaofundishwa, kutokuthamini elimu kama tulivyokuwa tunathamini sisi pale awali. Wazazi ambao walikuwepo hapo awali, pamoja na kwamba labda walikuwa hawakusoma, lakini walikuwa wanaweza kuwakamata watoto wao na kuwapa maadili ambayo yanahitajika. Lakini sasa hivi wafanyakazi walio wengi anaacha nyumbani mtumishi, anaachana na mtoto, anakwenda shule na yeye anakwenda kazini, anarudi amechelewa. Kwa hiyo ile ukaribu wa kumbana mtoto ni wachache sana ambao wanachukua nafasi ya kumuulizia mwanafunzi kwamba umesoma nini leo, kwa nini hukuja wiki hujafanya. Kwa hiyo tunaenda tu. Kwa kweli bado tunaililia serikali jinsi ya kuweza kuboresha vitu hivi. Hata juzi juzi hapa tulikuwa tunasikiliza kwenye bajeti. Sasa bajeti inayoelekea kwenye elimu iangaliwe kwamba hawa walimu wanaangaliwa pamoja na majengo yao na miundombinu mbalimbali ambayo inaweza kuboresha hizi elimu.
Tumemsikia Mwalimu Tuya, sasa mada inaendelea.
Ingetakiwa kwa asilimia kubwa wananchi wa hapa hapa wawe ndio wapo kwa idadi kubwa, kwa maana ya watoto wao kuwepo pale katika hizo level. Lakini katika high level kama universities si doubt sana kama wenyeji sio wengi, kwa sababu pia ukienda kule ambako na wengine wametoka utakuta wenyeji sio wengi, wageni ndio wengi.
Kutoka mfumo wa utawala au uongozi uliopo katika mkoa wa Morogoro, nafikiri kuna tofauti sana katika kutia msisitizo katika swala la elimu. Hatuoni kwamba kuna kuwepo na ziara mbalimbali za viongozi, labda mbunge, diwani anapokwenda katika mashule na kwenda kutoa hata semina mbalimbali ambazo zinaweza zikawa zinaonyesha kuwa motivate au kuwahamasisha wale wanafunzi faida labda ya kusoma. Kwa hiyo inaonekana kwamba hakuna msisitizo, ndio maana unakuta kwamba katika mkoa wa Morogoro ukilinganisha na mikoa mingine kiwango cha elimu kama kiko chini.
Kwa mfano katika mkoa ambao nimetokea, msisitizo mkubwa unatoka katika kwa wazazi. Vile vile kunakuwa kuna ushindani baina ya walimu. Walimu wenyewe wanakuwa wanashindana kwamba ni jinsi gani anataka awe juu, aonekane ni zaidi.
Kwa hiyo ile kitendo cha kushindana kwa walimu kinazaa matunda kwamba wanaletea ufaulishaji mzuri ndani ya shule zao.
Na umetoka mkoa gani?
Mkoa wa Kilimanjaro.
Alright. Dada hapo, hebu tuambie sasa higher learning kwenye vyuo vya Morogoro kuna vyuo gani? Kwa Tanzania ambao hawafahamu kuna vyuo vingapi na elimu ya hivi vyuo ikoje?
Kuna Mzumbe University, kuna Sokoine University, alafu kuna Muslim University. Kwa chuo ambacho nakijua vizuri na kuvijua vizuri ni Mzumbe na Sokoine. Kwa kweli elimu yake ni nzuri na watu wanaotoka katika hivyo vyuo wako na market sana kwenye maofisini.
Utandawazi una affect vipi elimu ya Morogoro?
Kwa upande wa vyuo vya hapa Morogoro, sijaona kama hawa watu ambao wanahusika na utandawazi, namaanisha wale wasanii wa muziki wa kizazi kipya, wakienda sana kwenye vyuo kufanya show zao. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sioni kama inaathiri sana.
Kuna kipindi nimeona wakizika ule wanaita mkongo wa mawasiliano hapa Morogoro, lakini bado sijajua au sijaona utekelezaji wake au utendaji wa kazi wake umeanza au bado. Kwa maana hiyo, kama bado haijaanza, kwa asilimia kubwa itaathiri mfumo wa elimu, hasa wa elimu ya juu, kwa sababu kuna njia nyingi ambazo sasa tunaweza tukasimplify namna ya kutoa elimu.
Kwa mfano tukichukulia vitu kama Facebook, kuna watu ambao ni Facebook wanatumia vizuri, lakini kuna ambao wanatumia vibaya. Kuna ambao wanatumia vizuri wanafaidika. Unakuta mtu anafanya discussion kwenye Facebook na wenzake wa vyuo tofauti. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine anafaidika. Lakini kuna yule ambaye anakuwa Facebook addicted kwa ajili ya kuchat au kutafuta mabinti kwenye Facebook. Kwa hiyo
Na mabwana, na mabwana.
Mbona umekazia sana?
Gender balance, na mabwana.
Ngoja amalize. Ehe, mama anatafuta mabinti.
Sijamaliza, anatafuta mabinti au anatafuta mabwana. Kwa hiyo inawezekana akaathirika, lakini kwa hiyo utatumia Facebook vizuri, huwezi ukaathirika.
Swala la elimu kwa kweli miundombinu yake imechakaa sana. Sasa hivi ni kawaida kukuta darasa la kwanza wanafunzi 300 wote wamerundikana kwenye darasa moja Hapa Morogoro ziko shule nyingi sana za msingi, hali iko hivyo na hali inaenda hivyo mpaka vyuo vikuu.
hapa Morogoro.
Kwa mfano kuna vyuo ambavyo semina inabidi wanafunzi wasizidi 30, lakini utakuta wamerundikana 80. Kwa hiyo hali hii inafanya hata tusipate picha kama mwalimu kweli alikuwa na uwezo au asiwe na uwezo. Inawezekana mwalimu alikuwa na uwezo mkubwa sana kulimudu darasa, lakini kwa vile idadi imeongezeka, hata yeye mwenyewe kwa kweli unamwonea huruma. Kuna baadhi ya kazi hata zitoa kwa sababu anaogopa kusahihisha. Tukirudi kwenye maabara, maabara hakuna. Tatizo hili ya shule za kata kwa mfano hapa Morogoro ni kubwa mno. Shule nyingi hazina maabara, wanafunzi tu wamekuwa kama kondoo siokuwa na mchungaji.
Wakati wa kwenda mtaani umefika, hebu tuwasikie mtaani wana yapi ya kusema.
Daladala na nangoka ise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Elimu ya Morogoro ni nzuri kwa sababu nakuta kwa mfano kama hapa Mzumbe imeongeza kutangia primary, sekondari.
Kiukweli elimu ya primary na sekondari kwa hapa Morogoro si nzuri sana.
Mimi kama mkazi wa Morogoro kwa sasa naona elimu Morogoro ipo na kila mtu anaweza kawa ni shahidi kwamba Morogoro kwanza pamekuwa na vyuo vingi vikuu na vyuo ambavyo sio vyuo vikuu kwa muda mrefu.
Kuna mazingira ambayo yani sio mazingira kusema kwamba mwanafunzi anaweza kakaa akasoma.
Pili, unakuta shule ina vitabu viwili vitatu, wanafunzi wako 300 na kwa unakuta vitabu havitoshi, mtoto anasoma katika mazingira magumu. Tatu, walimu wenyewe wanaofundisha hawako motivated yani.
Kwa mfano shuleni kwetu pale kufaulu kwa wanafunzi yani nani mara nyingi inakuwa kwa chini sana, kwa sababu yani pale walimu hawaeleweki.
Swala zima la mishahara kwa mwalimu halijazingatiwa, alafu hata posho za uhamisho, posho za kujikimu wakati wa unakuta kwamba mwalimu anaishi katika mazingira magumu, anatoka hatua, yani anatoka umbali mkubwa kufuata mshahara.
Kwanza serikali kama serikali waangalie kwa upande mwingine walimu kama watu wa thamani sana.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita chekita kwa barisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Mtaani tumewapata, tumewasikia wakazi wa Morogoro. Sasa mada inaendelea. Wanafunzi wa sekondari kuna wakati wanaacha hata madarasa wanakuja kutembelea vyuoni kutafuta assistance.
Msaada.
Kabisa, hali hii imekuwa ikitokea, wanakuja kuomba msaada, wasaidiwe, waelekezwe katika masomo fulani, au kwa sababu mwalimu hayupo, au kwa sababu serikali wasimamii walimu vizuri, waitende kazi yao, maanake maadili yao siku hizi hawazingatii sana. Unakuta hafundishi, anataka waonane pembeni. Sasa mwanafunzi kama anajua chuo fulani kuna kaka yake wanafahamiana, basi anakimbilia huko ili aweze kupata msaada wa bure. Kwa kweli hali inatia huruma.
Na katika kukimbilia kwao, je, huo msaada wanapata au wanakuwa hawapati?
Mara nyingi kwa kweli unapokuwepo muda nimeona wanafunzi wa vyuo wakiwasaidia wanafunzi hawa kwa sababu wanashikana mkono kuweza kukwamuana.
Very good. Nzuri.
Lakini tumezungumzia hapo awali kwa nini labda elimu hapa Morogoro inashuka.
Yeah.
Aha.
Mimi nafikiri kuna jambo moja, tafiti zimefanyika nchi nzima kuangalia kwa nini elimu inashuka. Ni pamoja na maslahi madogo sana kwa wafanyakazi
Wa Morogoro pia.
Ni walimu.
wa Morogoro. Mtu anaangalia mtu kasoma kama mwalimu lakini ameishia wapi? Anaona aliyefungua kioski juzi juzi kapata hela. Kwa hiyo hali hii pia imekuwa ikiwaondolea morale ya wanafunzi kusoma. Anaona ni vema nikijishughulisha kwenye ujasiriamali naweza nikawa mheshimiwa zaidi kuliko kuingia katika kujisumbua na kitabu.
Great. Tufanye nini kuokoa kizazi cha Morogoro katika elimu na kuwasaidia nao kuchangia katika kujenga intellectual power au nguvu kazi ya watu walioelimika kitaifa?
Serikali inapaswa kusimamia hasa zile sekta muhimu, kwa mfano kuwawezesha walimu facility, ni kuwapa mazingira mazuri wanafunzi ya kujisomea, na pia kuwa inspire wazazi kwa namna moja ama nyingine, kuwaonyesha ni jinsi gani elimu itawasaidia wao, wasiridhike tu na ile hali ya umaskini kwamba nikifungua kioski kesho kutwa nitapata hela, nitajenga na mimi chumba changu kama baba pale nitaishi. Tanzania inabidi tubadilike, tusiridhike na ile hali ya maisha tulionayo.
Mkoa wa Morogoro kwa kweli serikali imeusahau, sasa huko vijijini elimu ni mbaya sana, vitendea kazi hakuna, unakuta shule ipo utafikiri ni boma na wanafunzi yani mvua ikinyesha izifu wanafunzi wanasomea chini ya mti, kumbe wako darasani.
No. Oh.
Kwa hiyo elimu upande wa Morogoro kwa kweli,
Na hiyo ni Morogoro mjini au vijijini?
Vijijini vijijini.
Morogoro vijijini sana sana.
Serikali ifanye kwamba elimu ya msingi isiishie tu kwenye elimu ya msingi, kwa sababu katika ulimwengu wa leo at least kila mwananchi afike angalau form 6, kwamba
Hiyo ndio hiyo ya msingi.
angalau hiyo ya msingi, so mpaka form 6, kwa sababu ulimwengu wa sasa ni wa utandawazi, mambo yanabadilika.
Safi hiyo.
Kwa inabidi kila mtu aende anabadilika, kwamba mwisho wa siku to make sure kwamba wanafunzi wanasoma, wanapata elimu bora, wanakaa katika mazingira bora, na mwisho wa siku pia waone kwamba ile elimu inaweza ikafanya kitu.
Kama mzazi mwenyewe anatakiwa ammotivate mtoto katika kupata elimu. Mfano kuna wazazi wengine, yani mtoto labda muda ule wa kwenda labda shuleni anampa kazi nyingi. Kwa hiyo kama mzazi ajitahidi hata kureduce kazi anazokuwa nazo mtoto ili mtoto apate muda aipende shule. Kwanza kwanza mtoto mwenyewe inabidi aipende shule kutokana kwa mzazi, ampe muda mwingi ambao mtoto aweze kujiandaa, aweze kusoma, yani all the time awe anapata time anaweza kusoma, sio muda wote anakuwa tu anafanya kazi.
Kwa hiyo wazazi wetu wakipewa elimu kuhusu umuhimu wa elimu, na wenyewe
Elimu kuhusu umuhimu wa elimu.
Wa elimu.
Smart.
wanaweza wakainuka wenyewe wakajikuta kwamba na mtoto wake anamkazania asubuhi, nenda shule. Unajua watoto wadogo inabidi wasukumwe. Wakisukumwa na wenyewe atafika kipindi na mwenyewe anaona kumbe hichi kitu ni cha muhimu.
Serikali jitahidi kuongeza shule hapa Morogoro kwa sababu unakuta shule zinakuwa zina vifaa, labda laboratory zinakuwepo na vifaa vinatosha kwa wanafunzi labda 40, lakini kunapokuwa na msongamano wa wanafunzi wengi, ina maana kwamba wanafunzi ambao wangekuwa 40 wakatosha kwenye vile vifaa wanakuwa labda 180 au zaidi. Kwa hiyo inakuwa ni vifaa vitoshi japokuwa vipo.
Muda wetu wa mada kwanza umeisha, ingawa wakazi wa Morogoro bado wana hamu ya kuokoa mkoa wao kwa kutoa maoni kwenye kipindi cha Daladala. Tumesikia mengi amesema, suluhisho wanasema serikali waangalie maslahi ya walimu, waangalie vifaa vya kufundishia ambavyo vipo. Wazazi meitwa na nyie muamke, mpewe elimu kuhusu umuhimu wa elimu ili iweze kufungua. Na mwisho wa siku nadhani awareness, Mtanzania unayetazama Daladala, awareness ya uwezo ambao unao, umezaliwa, hujaumbwa kuwa maskini, hujaumbwa kubaki poor, hujaumbwa kuangalia watu wenzako kupita na majengo na kuishi vizuri. Huo ubongo uliopewa ndio nishati muhimu, na ubongo haufanyi kazi bila kuwa downloaded au kujaziwa habari, ambayo ndio umuhimu wa elimu. Kwa hakikisha uelewe umuhimu wa elimu katika kubadilisha maisha yako na jamii yako.
Ni kweli kabisa. Wana Morogoro wameiona hilo, wameiomba serikali vifaa viongezwe mashuleni, madawati, wanafunzi nao pia wazazi wawasukume kwa wingi zaidi jinsi ya ubora wa elimu, ndipo Morogoro itanyanyuka.
Hii ni Daladala, itaendelea kutembea mikoa hadi mkoa na tuko Morogoro. Mada kwanza imeisha, mapumziko mafupi, tukirudi mada ya pili itaendelea.